Sana pia kupitia Felix Mangosongo Ministry. Ni saa 3 na dakika 1 muda wa Afrika Mashariki, dakika ya pili hii hapa, na tuko tayari pia kwa ajili ya kuweza kusogeza kile ambacho kinafaa kuweza kusogezwa kutokea kwetu kuja kwako kupitia Felix Mangosongo Ministry. Mwongozaji wako unaitwa Johannes Johnson Kinanila, na tayari pia Felix Mangosongo Ministry kwa timu nzima wako hapa pia kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe. SMS yako watakupa maelekezo, lakini pia baadaye utaweza kupiga simu kuzungumza na baba wa kiroho Bwana Felix Mangosongo. Karibu sana na msikilizaji popote ulipo, na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe. Karibuni sana.
Amina, amina. Amina, amina. Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wote wa Mega FM 92.9.
Amen.
Tunamshukuru Bwana Yesu Kristo. Ni wakati tena wa kipindi mashuhuri kabisa cha Bwana Yesu Kristo cha saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Na moja kwa moja tuko na nabii wa Bwana mahali hapa, mtumishi wa Mungu, karibu.
Amina, amina. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mwamba mashuhuri, mfunuzi wa mambo. Leo ametupatia nafasi kuwepo katika Mega FM 92.9 katika kipindi mashuhuri kabisa kinachojulikana kama Saa ya Ujumbe, Maombi, Maombezi, Ushuhuda na Unabii. Na itambulishwe kwamba leo pia hatutakuwa live na ile series iliyopita ile ya ambayo tunaendelea na ujumbe mashuhuri wa Biblia, ujumbe wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu, na series ya leo itakuwa live, ila tutazirusha. Umeelewa vizuri?
Amen.
Yes, kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo, lakini tutarusha bila shaka yote kwa wale wanaofuatilia. Pasipo kupoteza muda, ngoja tumkaribishe mhubiri mashuhuri kabisa ndugu Gaspar. Karibu ndugu yangu.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Ndugu wa teule wa Bwana nao tufuatilia moja kwa moja kupitia Mega FM Radio, Bwana na awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko pale Ngaranumbe. Ndugu wateule wale ambao mnafuatilia jumbe za Bwana kwenye channel yetu ya YouTube, huko ziko jumbe mashuhuri za Bwana ambazo Mungu ameziachilia huko. Ujumbe ambao ulihubiriwa hapa wa kwanza kupitia Mega FM Radio ni Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wa wakati wote. Lakini ziko jumbe zingine nyingi ambazo Mungu ameziweka kwenye channel yetu ya YouTube Yesu Kristo katika mraba ule ule na tafsiri yake ina series 8. Lakini huko ujumbe ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo kwenda kwenye ufunuo wa Roho una series 7. Lakini pia huko ujumbe Elia anarudi kwa mara yake ya tano, ujumbe huu una series 21. Lakini pia huko ujumbe bendera ya Israeli ndio bendera ile ile ya ufalme wa Mungu, yaani Mungu akiwa pamoja na watu wake. Ujumbe huu una series 18. Lakini pia huko ujumbe mashuhuri wa Bwana Elia na Elisha ulikuwa ni unabii wa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 kwa watu wa mataifa. Hizo ni jumbe za video. Ziko jumbe lakini jumbe mashuhuri kabisa za Bwana, jumbe za audio. Huko ujumbe mteule anakaje katika umbo la mraba katika safu ya wakati wake katika ujumbe wa saa yake. Lakini pia uko ujumbe mashuhuri kabisa wa audio, eneo lako ni lipi? Yesu akukute ili akunyakue. Lakini pia uko ujumbe vile vizazi 70 katika mpangilio wa mraba unabaki vile vile tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini pia uko ujumbe mashuhuri kabisa wa audio pia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ndicho kitabu cha wateule, yaani vile vizazi 70. Lakini pia uko ujumbe mashuhuri wa audio unyakuo utakuwaje, bila kusahau ujumbe mashuhuri kabisa ambao unaendelea kupitia Mega FM Radio, ujumbe wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu Kristo. Mteule wa Bwana, fuatilia series moja baada ya nyingine ili kuweza kuyapata mahesabu ya Bwana kuelekea moja ya siku za mwisho, na Bwana awabariki. Barikiweni sana. Kushoto kwangu yuko mchungaji wa maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Karibu mchungaji.
Amina, amina. Kama mlivyokwisha kuambiwa, basi namba za kuwasiliana na mtumishi wa Mungu baadaye kidogo saa 3 kasoro robo ni 0783 520 700, 0783 520 700 na 0716 270 137. Na kama kawaida huduma yetu inapatikana maeneo ya Kimandolu, sehemu inaitwa Ngaranumbe, jirani kabisa na dispensary ya Kimandolu. Kwa wale wanaotokea mjini ni kituo kimoja kabla ya Ngulelo, kunaitwa Njia Ng'ombe. Kusini mwa hiyo njia utaona kuna barabara ya vumbi, lakini pia hapo barabarani kuna madereva bodaboda, unaweza ukawauliza tu wakakuelekeza Maskani iliko. Na kwa wale wanaotokea maeneo ya Usa, Moshi na maeneo mengineyo, ukishavuka tu Ngulelo unaambiwa kushushe kituo kinachoitwa Njia ya Ng'ombe. Unashika hiyo barabara iko kusini mwa barabara hapo, utakuta hapo kuna madereva bodaboda. Chini kidogo utakuta kuna uwanja ambako ndiko iliko dispensary ya Kimandolo. Ukifika basi hapo tumia namba za simu hizo 0783520700 au 0716270137, na moja kwa moja utapokelewa hapo. Na vipindi vyetu kama kawaida ni siku ya Jumapili, kesho saa 3 asubuhi ni ibada, Jumanne saa 9, Alhamisi saa 9 na Jumamosi kama siku ya leo ilikuwa ni ibada pia saa 9. Na mtumishi wa Mungu anakuwa akimtolea unabii mtu mmoja mmoja, njoo kutane na Bwana Yesu Kristo, na hakika ndivyo ilivyo. Basi tumefuatana na mtumishi mashuhuri kabisa kutoka katika maskani ya Bwana, ndugu Meshack Ramadhani Misanga, karibu tusalimie.
Amina. Ndugu msikilizaji wa 92.9 Mega FM, Bwana na wabariki. Jina langu ninaitwa Meshack Ramadhani Misanga, ni mhubiri wa Injili, ninahudumu katika maskani ya waaminio ujumbe wa Sayao iliyoko Ngaranumbe. Pia huduma yetu inafahamika kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Karibu siku ya kesho kwenye ibada. Ibada inaanza saa 3 kamili mpaka saa 8 kamili za mchana. Wote mnakaribishwa, mbarikiwe sana.
Amina.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Basi tumkaribishe ndugu Gaspar Jonathan Ndimangwa kwa ajili ya utangulizi. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Amina, amina sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Ndugu wateule wa Bwana ambao mnaendelea kufuatilia jumbe mashuhuri za Bwana kuelekea siku za mwisho, juma lililopita kulikuwa na ujumbe ambao tunaendelea na ujumbe wetu unaoitwa Biblia Takatifu ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, kama ambavyo tuliona mahesabu yote kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo na kutoka kwenye zama za maumbo kuja kwenye zama kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo na kutoka kwenye zama za maumbo kwenda kwenye zama za roho. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao kama unakumbuka tuliona kwenye Mathayo sura ya 13, ukianza kusoma mstari wa 3 unaona habari za mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Sasa mtumishi wa Bwana, ninakuomba tuanze na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 15 kuweza kuona kwamba Mungu kumbe alituchagua katika zama za roho na alitubariki bila shaka. Amina.
Amina.
Na alitubariki nini? Alitupa ujumbe wa saa yetu ili tunapotoka rohoni, tunapokuja kwenye zama za maumbo tuweze kuokolewa kwa ule ujumbe, kwa sababu nje ya ujumbe wa saa yako huwezi kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 15.
Amina. Neema, amina. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mteule wa Bwana. Unaposikia Mungu wa Baba au mtumishi, naomba urudie.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu Baba yetu, amina. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua huyo Mungu Baba ni Yesu. Huwezi kumtenga kati ya Baba na Yesu. Baba ni Roho. Mungu akachukua umbo akatokea katikati ya maumbo kwa ajili ya mchoro wa ukombozi wa mwanadamu. Maanake Mungu alivaa umbo kwenye anwani ya anguko ili kuturejeshea ule uzima sawa sawa na mahesabu yake kama tulivyoona kutoka kwenye zama za Roho. Mtumishi, naomba uendelee.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Aliyetubariki kwa baraka zote. Kwa nini? Tumebarikiwa kwenye zama za Roho. Kwanza Mungu aliweka ujumbe wa saa yetu, na ndani ya ujumbe wa saa yetu kuna kula, kunywa, kuvaa na mafanikio yako ndani ya ujumbe wa saa yetu. Yaani nazungumzia wateule wa Bwana, sizungumzii wana wa adui hapo.
Amen.
Ninawazungumzia wateule wa Bwana ambao Mungu aliwabariki kutoka kwenye zama za Roho. Maanake Mungu aliweka ujumbe wa saa, na ndani ya ujumbe wa saa kuna kila kitu, kuna chakula na kuna kila kitu. Amina. Na ndani ya ujumbe wa saa kuna uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya ujumbe wa saa kuna uzima. Haleluya, wateule wa Bwana.
Amen.
Mtumishi, naomba uendelee.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho
Amina. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo,
ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya. Sasa hapa ninazungumza na wateule, si wana wa adui. Wana wa adui hawakuchaguliwa kwenye zama za roho. Waliochaguliwa kwenye zama za roho ni wateule.
Sio wana wa adui. Wana wa adui wao walitokea kwenye maumbo kutekeleza ghadhabu ya mwamba mashuhuri aitwaye Yesu Kristo. Na yote mawili kwa Mungu ni sawa, yaani wana wa Mungu na wana wa adui, yote mawili kwa Mungu ni sawa. Wana wa Mungu kwa ajili ya ukombozi, wana wa adui kwa ajili ya ghadhabu. Kwa nini? Wao hawataweza kupokea ujumbe wa Yesu. Na ndio maana moja ya siku hizi bila shaka utawaona wana wa adui wanaokataa ujumbe wa Yesu. Kwa nini wao wanaukataa? Wanaukataa kwa sababu wao hawakuwako kwenye zama za Roho. Na ndio maana hapa leo tutaona mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Haleluya! Lakini tutakapoona haya mahesabu, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Kwa sababu ya muda sitasoma mistari yote. Haleluya! Lakini mteule wa Bwana ukiweza kusoma Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 3 na kuendelea, haleluya, utaona mpanzi alikwenda kupanda mbegu, zingine zilianguka njiani, nyingine zilianguka sijui nini na nini, haleluya, kwenye miiba, kwenye miamba, haleluya. Lakini ziko ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri. Zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri ni wateule ambao walikusudiwa katika mahesabu ya Bwana kuelekea siku za mwisho. Lakini pia unaona wanafunzi wa Yesu kwenye hiyo hiyo Mathayo sura ya 13 mstari wa 36. Amina, mtumishi, naomba unisomee Mathayo Mtakatifu sura ya 13, naomba unisaidie mstari wa 36.
Kisha Yesu akawaaga makutano,
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Lile konde ni ulimwengu.
Lile konde, amina, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Sasa naomba tulia kwanza, mtumishi, hapa iko siri inaendelea. Kumbuka hapa wanafunzi wanataka kujua nini maana ya ule mfano wa mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Mbegu zenyewe zimepandwa kwenye konde. Konde ni nini? Yesu anatoa tafsiri ni ulimwengu, na ulimwengu ni upi? Ndio huu ambao tuko leo. Sasa zile mbegu njema ni wana wa ufalme, haleluya, yaani ni wateule, ndio zile mbegu njema, lakini yale magugu ni wana wa adui. Sasa hapa ninazungumza na wateule wa Bwana ili kuelekea moja ya siku za mwisho, Yesu anapoachilia huu ujumbe, sio kwamba haukuweko kwako. Huu ujumbe uliwekewa ndani katika zama za Roho. Leo Yesu anachokifanya, maana yake anapiga maji ndani, anaondoa huo ukungu, huo udongo unasafishwa, hiyo nuru huko ndani iliyowekwa katika mahesabu inawaka katika mahesabu. Wewe utaunasa huu ujumbe, lakini mwana wa adui, yaani nazungumzia mashetani yaliyovaa umbo, hayo hayataupokea. Na leo tutayaona bila shaka mashetani yaliyovaa umbo yatakataa hadharani. Na moja ya siku hizi hata huko mitaani, wateule mnaofuatilia jumbe hizi, unapokutana na mtu anayeukataa huu ujumbe, lazima ujiulize mara mbili. Kama umekutana naye mara ya kwanza anaupinga, kutana naye mara ya pili anaupinga, mara ya tatu anapinga, mara ya nne anapinga, ujue huo ni ukoo wa kina majini, hawatapokea huu ujumbe wa Yesu. Haleluya, haleluya, wateule wa Bwana.
Amina. Amen.
Na ndio maana Mungu anatoa tafsiri Yesu, kwamba mashuhuri Yesu anatoa tafsiri, ile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, zile mbegu njema ndio sisi wateule ambao tunaopokea ujumbe wa saa yetu, ujumbe wa nane wa kanisa kupitia Eliya awamu ya tano, kama ilivyokuwa kwenye zama za kina Paulo, nyakati ya kwanza walipokea ujumbe. Moja ya siku hizi na sisi tutaupokea ujumbe wa saa yetu ili tuweze kwenda mbinguni, kwa sababu nikwambie mteule wa Bwana, huwezi kwenda mbinguni kama hauna ujumbe wa saa yako. Ujumbe wa saa yako ndio tiketi ya kwenda mbinguni.
Amen.
Utakwenda mbinguni kwa haya mataputapu yanayoendelea leo. Hakuna mbingu ya fruto na chumvi. Hakuna mbingu ya miungu watatu. Wanasema Mungu kagawanyika. Hiyo mbingu iko kuzimu kwa wana wa kina majini, wao ndio wana 666. Kwenye jumbe zilizopita Mungu alionyesha haya mahesabu kwamba nafsi tatu ni miungu watatu. Haleluya. Na unaposema Mungu amegawanyika, Mungu hajagawanyika. Manabii wote tuliona kwenye huu ujumbe kutoka tulipoanza walimuona Mungu mmoja ambaye hajagawanyika. Wakaja wanatheolojia wa dunia hii na maaskofu feki, watu wanaotumia akili za anguko, akili zilizotokea kuzimu, wakaleta kusema Mungu wako watatu. Manabii wote wanasema Mungu ni mmoja, wao Nakwambia wako watatu. Mungu na awabariki. Mungu akitupa neema tutaendelea na ujumbe huu mashuhuri. Bwana awabariki, barikiweni sana.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu
Amina, amina. Bwana akubariki.
Amen.
kubariki sana. Mteule, unaposikia ujumbe huu usijaribu kutafuta ushauri kwa mtu mwingine yoyote, usije ukakuta unatafuta ushauri kwa yule ambaye sio mteule. Ikinasa ndani, basi wewe moja kwa moja nenda kwenye ujumbe, ndio utakaotuokoa moja kwa moja bila kupoteza wakati. Basi tumkaribishe nabii wa Bwana Mtumishi Felix Dagobert Mangosongo. Mtumishi wa Bwana, karibu.
Amina, amina. Mungu na wabariki. Tunashukuru Bwana mashuhuri kabisa, Mungu wa zama zote. Na ikumbukwe kwamba leo hatuko live, wale ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry, lakini jumbe hizi zitaachiliwa. Bwana series iliyopita ilikuwa series ya 15, leo series ya 16 pia tutaziachilia kwenye mtandao wetu wa YouTube mara unajulikana kama Felix Mangosongo Ministry, lakini ziko jumbe zingine ambazo unaweza kuendelea kuzifuatilia mahesabu ya Roho wa Bwana kuelekea siku za mwisho.
Amen. Amen.
Sasa ikumbukwe kwamba ujumbe ambao tunao jukwaani ambao bado niliwaambia ni ujumbe mrefu sana, una mambo mengi ambayo bado utaendelea kuhubiriwa. Bwana unajulikana kama kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu Kristo, kwa maana ya kuja kwa Yesu kwa maana ya unyakuo kanisa. Ndio zuri. Leo tunaingia kwenye series ya 16 ili watu waweze kupata mahesabu haya dhahiri kabisa. Na tulikuwa tunachambua katika Ufunuo wa Roho kuhusiana na ile Danieli sura ya 7, umeipata vizuri? Danieli sura ya 8 tukaipeleka kwenye tukaunganisha na ile Ufunuo sura ya 17 kwa Ufunuo sura ya 12 kuja katika Ufunuo sura ya 13. Lakini msingi mkuu tulikuwa tunazungumzia habari ya lile joka kwenye Ufunuo sura ya 17, na niliwaambia lile joka sifa yake inaonekana ana vichwa saba, lakini alikuwa na sehemu mbili, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele ilikuwa na vichwa saba, sehemu ya nyuma ilikuwa ni mkia unakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Na wale wanaofuatilia jumbe hizi mjue kwamba leo ni series za 16. Kwa hiyo bado unaweza kufuatilia series ya kwanza mpaka sasa hivi tulipo. Sasa yako mambo mengi yamekwisha semwa na Bwana. Mwelewa vizuri?
Amen.
Tukasema kwamba yule joka ni taifa la Urusi ambalo Bwana alilificha kwa anwani zake za kinabii. Mwelewa vizuri? Yes, alizificha kwa anwani zake za kinabii na tulieleza kwa vile vichwa saba, maana yake nini? Hakuna nyoka mwenye vichwa saba. Mwelewa vizuri? Mungu alikuwa anatumia anwani zake za kinabii kuficha siri zake. Mwelewa vizuri? Na tuliona hivyo vichwa ni nini, mwelewa vizuri? Na tuliona katika mahesabu kwamba vile vichwa saba ukiviunganisha vyote vitatengeneza kichwa cha nane. Mwelewa vizuri?
Amina.
Mwelewa? Na niliwaambia dola zote ile kutoka ile dola ya Macedonia ya Alexander the Great, ile dola ya Kiyunani, mwelewa vizuri?
Amen.
Dola ya pili ilijulikana kama dola ya Teras, dola ya tatu ilijulikana kama dola ya Epirus ya Kiyunani, dola ya nne ilikuwa ni dola ya Misri ya Kiyunani, na dola ya tano ilikuwa ni dola ya Syria ya Kiyunani au inaitwa dola ya Shamu ya Kiyunani. Dola ya saba nilimwambia ni dola ya Roma tawala nchi. Mwelewa vizuri?
Amen.
Ambayo niliwaambia ujumbe William Branham anamuita dola inajulikana kama dola ya Roma ya kiserikali, lakini kwa mujibu wa ujumbe huu tunaita dola ya Roma tawala nchi. Umepata vizuri eh?
Amina.
Dola ya saba ni dola ya Roma tawala imani, ambayo niliwaambia huyu ndiye yule mfalme wa kusini, sawa sawa na Danieli sura 11 na Zekaria sura ya 6, anamuita mfalme wa kusini, eneo la kusini, mwelewa, katika mahesabu ya kinabii. Mwelewa vizuri?
Amen.
Sasa maandiko yako wazi kabisa kwamba huyu mfalme wa kusini atakapotokea, ambaye sasa tuliona kwamba yule Ufunuo sura 17 yule joka ni yule mnyama wa Ufunuo sura 17, na niwaambia yule mnyama, Mungu azungumza habari ya mnyama, Mungu alikuwa anazungumza habari ya ufalme ambao utainuka, na maandiko yanathibitisha kabisa kwamba nabii aliona katika Ufunuo sura 17 anasema yule mnyama alikuwa na vichwa saba vile vile, unaona na yule mnyama alikuwa ni wana na niliwaambia juu ya yule mnyama alionekana mwanamke, na niliwaambia yule mwanamke aliyekuwa kwenye Ufunuo sura 17, unaona ndio yule mnyama wa Ufunuo sura 13. Umepata vizuri hapo?
Amen.
Lazima watu walipate hili ili tuende vizuri tunapokwenda katika series ya leo katika mahesabu ya kinabii. Umeelewa vizuri? Umepata vizuri? Kwa hiyo lazima tuliweke sawa sawa hili. Sasa niliwaambia yule mnyama ni wa nane, na yule mnyama wa Ufunuo sura 17 niliwaambia ndiye ile pembe ya Danieli sura ya 7, na tuliona katika mahesabu kwamba yule mnyama wa Danieli sura 17, I mean Danieli sura 7, yule mnyama kwanza mwanabii anasema umbile lake lilikuwa mbali na wale wengine, kwa sababu dola ya Roma hasa hii ya tawala imani mwelewa ilikuja baadaye katika karne ya 20 mwelewa, wakati zile dola za Babeli ya Nebukadnezar ambayo ndio yule mnyama mfano wa simba wa Danieli sura ya 7. Baada ya hapo akainuka mnyama mwingine wa Danieli sura ya 7 ambaye ni mnyama mfano wa dubu mwelewa. Nilimwambia hilo dubu ilikuwa ni dola ya Umedi na Uajemi mwelewa. Mnyama wa tatu ilikuwa mnyama mfano wa chui, nilimwambia hii ilikuwa dola ya Kiyunani. Yule mnyama wa nne ilikuwa ni dola ya Roma ambayo yenyewe ndani yake na dola ya Roma tawala nchi na dola ya Roma tawala nini? Tawala imani. Ndio yule mnyama wangapi? Mnyama yule wa nne. Umeelewa vizuri? Sasa tuliona yule mnyama alikuwa na vichwa saba. I mean, alikuwa na pembe 10.
Na niliwaambia baada ya zile pembe 10 ilitokea pembe moja, na ile pembe moja ilipotokea pembe tatu zikang'o. Tena Biblia inasema pembe tatu za kwanza zikafanya nini? Zikang'olewa. Umeelewa? Nikamwambia ukichukua 10 ukijumlisha moja utapata 11. 11 kutoa 3 utapata ngapi? Namba 8. Lazima itakuja namba 8 yule mnyama wa Ufunuo sura ya 17 ambaye ni wa 8, ambao wanatheolojia wengi wa dini na madhehebu mbalimbali ya Kiprotestant Pentecost Maelezo wanayafundisha, wanasema kwamba ile pembe ya Danieli sura ya 7 ndio yule mfalme wa kusini. Si kweli. Danieli sura ya 7 ile pembe pembe ni ukizipiga hesabu zile tatu zikainguka inakuwa ya na ile pembe ni yule mnyama wa Ufunuo sura 17 ndio ile joka Ufunuo sura 12. Unaona vizuri? Pembe moja nyembamba inainuka.
Amina.
Na niwaambia sifa ile pembe. Maandiko yanasema wazi kabisa. Anasema kwanza moja ilikuwa na kinywa cha mwanadamu. Unaona vizuri?
Amina.
Alafu ya pili ile pembe ilikuwa na macho ya mwanadamu, macho ya mwanadamu. Na niliwaeleza kabisa katika ujumbe huu, ndio maana tunajaribu kujenga huu msingi ili watu watupate katika series ya leo. Barabara vizuri.
Amina.
Sasa iko hivi kwamba tulisema kwamba dola ya Urusi ambayo inainuka sasa. Niliwaambia hii ndio inajulikana kama the greatest Babylon, yani ndio, au unaweza kusema the great Babylon, ndio Babeli kuu. Zingine zote zilifanyika kwa mifano. Barabara zote zilikuwa zinatabiri Babeli hii.
Amina.
Kwa sababu ile Nimrod ilitabiri hii, bora ile Nebukadnezar ilitabiri hii, ilitabiri hii.
Amen.
So kwa hiyo dola ya Urusi ambayo ndiye Babeli, kwa mujibu wa Danieli sura ya 4 tuliona, bora tuliona Danieli sura ya 4, maandiko yanasema pasipo shaka yote kwamba tuliona siku ile kwamba nabii Nebukadnezar aliota ndoto ya mti, na tuliona zile hesabu, ule mti ukakatwa, maana baadaye ikabaki kisiki, na kile kisiki kikafungwa minyororo ya chuma na shaba. Tukaitoa Danieli sura ya 4 tukaipeleka kwenye Danieli sura ya 2. Maana Nebukadnezar anaota tena ndoto ya sanamu kubwa ilikuwa na sehemu kubwa 4. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kichwa, sehemu ya pili ilikuwa ni mikono, yani tunasema eneo la kifua na mikono. Sehemu ya tatu ilikuwa ni ya tumbo, sehemu ya nne ilikuwa ni miguu kwenda kwenye unyayo. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni dhahabu kichwa, ya pili ilikuwa ni fedha, ya tatu ilikuwa ni tumbo, ambayo tumbo ilikuwa ni shaba, na ya nne ilikuwa chuma, ukienda chini ilikuwa chuma na changanyika na nini na udongo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kile kisiki kikakatwa kikafungwa minyororo ya chuma na chuma na nini? Chuma na shaba na chuma, au pingu za chuma na shaba. Pingu za chuma na shaba ni nini hii katika lugha za kinabii? Unarudi kwenye ile sanamu, chuma ni dola ya Roma, umeelewa hapa? Shaba ilikuwa dola ya Kiyunani. Shaba ilikuwa dola ya Kiyunani, umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu alitabiri kwamba mahesabu ya dola ya Babeli kurudi tena mpaka mwisho lazima itatembea katika anwani mbili. Anwani ya kwanza itapita wakati wa utawala wa Kiyunani, baada ya hapo ya pili itakuja wakati wa utawala ya Kiroma. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Ambayo ya Kiyunani unazipata zile dola 5, ya Roma unapata dola ngapi? 2. Ukijumlisha unapata dola 7. Ndio maana ukirudi kwenye Danieli sura ya 4 inasema kabisa kwamba kile kisiki kilipofungwa, umeelewa vizuri, kilifungwa kwa muda wa nyakati 7.
Amina. Amina.
Kuna maandiko hayaelezi pale kwamba nyakati 7 ni nini. Umeelewa? Sasa leo tunataka tudhibitishe zile nyakati 7 ili ile pembe ya 8 tunaiona kwenye Danieli 8 na Danieli sura ya 7 iweze kuonekana. Na niwaambia pembe ya Danieli sura ya 8 sio pembe ya Danieli sura ya 7. Umeelewa? Tunataka kuona leo uthibitisho mwingine wa kibiblia, umeelewa, kuonyesha zile nyakati zinazotajwa kwenye Danieli sura ya 4, umeelewa, kuelezea zile hatua 7, yani vile vichwa 7 vya Ufunuo sura 17, umeelewa, sawa sawa na Ufunuo sura 12. Sasa tunataka kuona nabii mwingine anathibitisha jambo hilo. Ndugu, naomba ufungue kitabu cha Nabii Isaya, chuo cha Nabii Isaya sura 23. Leo tunataka tuthibitishe jambo hilo tena ili watu wajue kwamba mambo haya yalitabiriwa na manabii katika mahesabu. Ndio. Danieli chuo cha Nabii Isaya sura 23, unaweza kuanza mstari wa kwanza tuendelee.
Ufunuo juu ya Tiro.
Sikilieni hapa, Biblia inasema ufunuo juu ya Tiro.
Ya Tiro.
Sasa hapa lazima watu wanielewe, hizi ni lugha za kinabii.
Amen.
Ufunuo juu ya Tiro.
Amen.
Kinachotajwa, yani yule Tiro anahitaja hapo, lakini kinachoeleza ndani, maana anaelezewa mtu mwingine, anataka watu walipate vizuri. Kwa sababu hizi ni prophetic messages ambazo lazima zijibiwe katika lugha za kinabii. Bwana nzuri.
Amen.
Ufunuo juu ya Tiro. Bwana nzuri. Twende taratibu, endelea ndugu yangu.
Ufunuo juu ya Tiro.
Amina, amina.
Toeni sauti za uchungu, enyi merikebu za Tarshishi,
Toeni sauti za uchungu enyi merikebu za Tarshishi.
kwa maana umeharibika kabisa, hata hapana nyumba, hapana mahali pa kuingia.
Amina, amina.
Toka nchi ya Kitimu Wamefunuliwa habari.
Yes. Amina, amina.
Tulieni enyi mkaao kisiwani,
Tulieni enyi mkao kisiwani. Yes.
wewe ambaye wafanya biashara wa Sidoni.
Sasa hata watu hapa wajue kisiwani huyu ni nani? Bwana huyu anayekaa kisiwani ni nani?
Ni nani?
Maana kisiwa maana yake kimezungukwa na maji mengi. Bwana ukisoma Ufunuo sura ya 13 anasema yule mnyama alitoka kwenye maji mengi.
Amina.
Bwana hapa.
Amina.
Kwa hiyo akiinuka kutoka kwenye maji mengi akitokea juu hivi, bwana bila shaka yeye ataonekana kama kisiwa.
Amina.
Sasa nabii anataja katika lugha za kinabii.
Amina.
Hapa ndiko chenga ambayo Mungu aliwapiga wanatheolojia wa ulimwengu. Bwana hapa.
Amen.
Isaya anakiona tukio lile lile la Ufunuo sura ya 13 lakini alificha. Bwana anamwambia kisiwa, anakitaja kisiwa. Yes. Nyamazeni, hebu rudia hapo ili watu waweze kulipata lugha za manabii hawa. Ndio.
Tulieni enyi mkaao kisiwani,
Tulieni enyi mkao kisiwani. Yaani kwa lugha nyingine anasema tulieni enyi mfalme wa dola ya Roma, tawala imani. Tulieni. Kwa nini? Kuna jambo linakuja kutokea katika mahesabu. Ndio.
wewe ambaye wafanya biashara wa Sidoni,
Wewe ambaye mfanya biashara wa Sidoni, unazore.
ndio wavukao bahari walikujaza vitu vilivyopandwa vya Shihori, mavuno ya Naili yaliyokuja juu ya maji mengi
Ya endelea. Walikujaza, yes. Amina, amina. Mavuno ya Naili yaliyokuja juu ya maji mengi.
mengi,
Maana hapa pana somo pana sana kwa sababu leo sio sehemu yake. Ujumbe utafunua siri hiyo. Maana hebu tuendelee ndugu yangu. Yes.
ndiyo pato lake, naye alikuwa soko la mataifa.
Amina, amina. Sasa hapa nawauliza watu wote mnielewe, maana Umoja wa Ulaya, ukihitaja Umoja wa Ulaya ndani iko Vatican, maana ambayo ndio dola mfalme wa kusini.
Amen.
Yeye ndiye anaongoza upande wa mashariki na magharibi mwa dunia.
Amen.
Maana hapa.
Amina.
Maana ndio maana Marekani yeye anafanya kazi kwa niaba ya nani?
Amen.
Ya mfalme wa kusini. Maana hapa. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya pamoja na NATO na kila kitu wako nyuma ya.
Amen.
Yaani kuna mtu anamlinda pale. Unaona hapa? Kuna kitu kiko pale nyuma ya pazia.
Amen.
Wataelewa pale vizuri. Na ikumbuke kwamba Afrika watu wote wanajua Afrika ilitawaliwa na Ulaya.
Amen.
Sasa leo nawaambia Afrika haikutawaliwa na Ulaya. Afrika ilitawaliwa na mfalme wa kusini, ila alijificha chini ya mataifa ya Ulaya kutekeleza mpango wake wa siri kuelekea siku za mwisho.
Amina.
Tutanyonyesha kwa njia ya Biblia hii.
Amina.
Maana mapato yake yalitokea wapi? Yalitokea mto Nile. Nile maana yake ni Afrika. Unaweza ukitaja Nile maana yake unataja Victoria yote, unataja mataifa yote ya Afrika. Unaweza yanaingia ndani ya uchumi huo.
Amen.
Unaona na hii ilifanyika kwenye utawala ambao Afrika ilitawaliwa na mataifa ya Ulaya. Unaona ili kuonyesha siri hii ya kinabii.
Amina.
Unaona na pia anaona uchumi wake na namna alivyojaza mataifa ya Ulaya kwa mali na utajiri alionao. Unaona hii hapo lazima ionyeshwe katika Biblia.
Amina.
Ndio, endelea ndugu yangu.
Tayari e Sidoni, maana bahari imenena.
Tayari Sidoni, yes. Bahari imenena. Hiyo bahari ni nani huyo? Lazima tumtafute. Bwana hapa.
Amen.
Tumtafute huyo bahari. Bwana hapa.
Amen.
Nasa hapo hapo mteule tutakumuona huyo. Bwana hapa.
Amina.
Huyo anayetoka kwenye maji mengi huyo. Bwana hapa.
Amen.
Fungua Biblia, turudi hapo kwenye chuo cha Nabii Isaya ili watu waweze kulipata mambo haya ambayo Bwana aliyaficha mpaka wakati mwisho. Bwana yalifichwa katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Bwana ndio maana tulisema Biblia sio kitabu cha historia.
Amen. Amina.
Biblia is a prophetic. Unaposema prophetic, maana ni kitabu ambacho hakipitwi na muda. Kama unahisi kinakwenda mbele, kumbe kinarudi kilikotoka.
Amina. Amen.
Leo wengine wametoka hadharani wanasema Biblia imepitwa na wakati, kumbe wameshindwa kujua kodi za Bwana katika ufalme.
Amina.
Leo tunawaonyesha watu mataifa leo kwamba nini Mungu aliweka katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Naomba ufungue chuo cha Nabii Isaya sura 21, mteule wa Bwana.
Amina.
Hebu tusome mstari wa kwanza alafu tuonyeshe. Alafu urudi hapo kwanza hapo hapo ulipotoka, rudi pale tusomee huo mstari ambao ulikuwa umeishia. Unasemaje?
Tayari e Sidoni, maana bahari imenena.
Tayari Sidoni, bahari imefanya nini?
Imenena.
Imenena. Tunataka kujua hiyo bahari ni nani huyo. Rudi kwenye chuo cha Nabii Isaya sura 21 mstari wa kwanza, ndio.
Ufunuo juu ya bara ya bahari.
Ufunuo juu ya bara ya bahari.
Ya bahari.
Sasa bara ya bahari ni nini? Yule mnyama Ufunuo 13 ametoka kwenye maji, lazima atengeneze kisiwa, atengeneze ufalme. Umeona hapa?
Amina.
Nabii hapa anawaambia nyamazeni, mwanazure. Anaeleza siri hiyo juu ya bara ya nini? Ya bara. Yaani ni bara, ukiangalia mfalme wa kusini ni bara, mwanzo yupo katikati pale kakaa. Lakini nini? Ametolewa kwenye maji mengi. Nabii asingeandika mfalme wa kusini, hajaficha katika lugha za kinabii.
Amina.
Sasa umenasa hapo, rudi tena, rudi pale kwenye Danieli, kwenye Isaya sura 23, endelea. Ili nitaka watu walipate kwamba nini Mungu alikuwa anazungumza katika hesabu. Kumbuka unachukua Isaya sura 21 mstari wa kwanza, unaipeleka Kwenye Isaya sura 23, alafu ipeleke kwenye Ufunuo, mwanzo Ufunuo sura 13, utaona mahesabu ya kinabii. Bwana anazungumza katika lugha zake. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Tayari e Sidoni, kwa maana bahari imenena, hiyo ngome ya bahari ilisema.
Tayari ye Sidoni, bahari imenena, ngome ile ya bahari. Ngome ya bahari nini? Warudi kwenye Isaya sura 21.
Amen.
Ufunuo juu ya bara ya bahari au ngome ya bahari yupi? Ufunuo sura 13, mnyama anatoka kwenye maji mengi. Na niwaambia Ufunuo sura 13, yule mnyama alipotoka kwenye maji mengi alikuwa na sifa zifuatazo. Moja, kinywa chake ilikuwa mfano wa simba, mwili wake ulikuwa ni mfano wa chui, miguu yake ni dubu.
Amina.
Na tulieleza hapa, mfalme wa kusini alitengeneza mfumo wa kisiasa dunia ili aweze kuitawala dunia kwa siri. Unaona vizuri?
Amina.
Alianzisha mfumo wa siasa, na huo mfumo wa siasa una mambo matatu, na hii wasomi wengi wanajua, wamesoma mpaka watoto wa shule za msingi wanasoma.
Amina.
Wanaita zile pillars of the government. Wanazo ile wanaita mihimili ya dola. Wanazo mihimili ya nini?
Amina.
Ya dola. Muhimili wa kwanza wanazo wanauita ni serikali. Muhimili wa pili ni mabunge. Wanazo muhimili wa tatu ni nini?
Amina.
Ni mahakama. Na hapa si target serikali fulani, na target ujumbe wa dunia. Bwana nzuri hapa.
Amina.
Kwa mfalme wa kusini aliandaa mifumo, ndio maana sasa hivi anachofanya analazimisha watawala wa dunia wanaotawala mifumo ya serikali wakubaliana na ushauri na usagaji.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Pili, watapitisha kwenye mabunge ya dunia. Tatu, watatekeleza mahakamani ili watu waweze kufuata kile ambacho mfalme wa kusini alitaka. Lakini Mungu alijua jambo hili, ndio maana analeta ujumbe wa kuparalyze mfumo wao wa dunia.
Amina.
Amen.
Na hii yote inafanyika kwa sababu Yesu alikuwa anajua mambo kabla hajatokea. Alijua mwisho kabla hujafikia. Bwana Yesu. Huu ni mwamba mashuhuri Yesu ambaye tunazungumza habari zake.
Amina.
Rudi pale kwenye Isaya sura 25, endelea ndugu yangu.
Amen.
Ndio.
Tahayari e Sidoni, kwa maana bahari imenena, hiyo ngome ya bahari ilisema.
Amina, amina. Amina, amina. Sasa hapa angalia juu pale tumesema ufunuo juu wa Tiro. Nimwambia ile Tiro sicho kinachoelezwa hapa. Tiro huyu anayezungumzwa ndio ile dola ya nane tutakuja kuiona itatokea baada ya huyu mfalme wa kusini kuanguka.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Ambaye sasa Mungu anasema habari zake na namna alivyoneemesha mataifa ya dunia.
Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Endelea ndugu yangu, ndio.
Sikuona utungu wala sikuzaa wala sikulea vijana.
Sasa hapa nani huyu? Mfalme wa kusini anasema sikuona utungu. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Yaani haya yanahubiriwa leo kwamba dola ya Roma tawala imani inaenda kuanguka na fundisho lake la miungu watatu na mifumo yako ya ushoga na usagaji na kuja na Biblia mpya.
Amina. Amina.
Mfumo unaenda kuanguka. Ndio hapa nabii anaandika kabla hajatokea duniani. Bwana Yesu anaandika kwamba hukuona utungu wa kuzaa wewe.
Amina.
Ndio maana leo watu wote wahubiri wote wanataja kwamba dola ya mwisho leo wanataja dola ya Marekani, wakati Marekani sio super power ya dunia.
Amina.
Unaona, super power za kibibilia zinajulikana.
Amina.
Marekani ni mtekeleza sera wa mfalme wa kusini.
Amina. Amina.
Unaona, baada ya mfalme wa kusini anainuka Urusi ambaye ni mfalme wa kaskazini. Umeona vizuri hapa?
Amina.
Kwa nini Mungu alifanya hii?
Amen.
Sasa Urusi anainuka, wao hawakujiandaa. Unaona, Russia inainuka sasa, anasema hapo, sikuwa na utungu wa kuzaa wala sikujiandaa kuzaa watoto.
Amina.
Kwa nini?
Amina.
Anguko limemkuta leo. Umeona? Ndio maana Yesu anaachilia ujumbe wa kuangusha mifumo yote na elimu zote na theolojia za ulimwengu.
Amen.
Umeona? Kuelekea moja siku za mwisho. Ndio endelea ndugu yangu.
Amen. Wala sikulea wanawali.
Sikiliza, sikulea wanawali ile, umeona? Na wanawali wake wanajulikana. Ukisoma Ufunuo sura ya 13 inamtaja yeye ndio mama wa makahaba. Umeona?
Amina.
Makahaba haya ni mifumo ya kiimani ya dini na madhehebu ambayo inazungumza habari ya miungu watatu ambao hakuna nabii wote wa Kiebrania alizungumza habari ya miungu watatu. Umeona?
Amina.
Wala mitume wa Kiebrania. Umeona? Sasa anasema sikuandaa watoto kujua kwamba mimi naenda kuanguka.
Amen.
Umeona?
Amina.
Sasa wanakumbuka kwamba mama anaanguka, umeona?
Amina.
Bibi mchawi anaanguka, umeona? Na mafundisho ya miungu watatu, umeona?
Amina. Amina.
Anaanguka, umeona?
Amina.
Anasema sikuandaa watoto. Ndio maana leo ujumbe unatoka makanisa yote, wanastaajabu, wanasema hiki ni kitu gani?
Amina.
Ni hii ni kile kile ambacho Bwana alisema na manabii.
Amina.
Leo wanafunua katika lugha zake.
Amina.
Ndio endelea.
Amen.
Ndio ndugu yangu.
Amina.
Habari itakapofika Misri wataona uchungu sana.
Habari ikifika Misri, niliwaambia Misri ni Afrika.
Amen.
Habari ya anguko ya dola ya Roma ikifika Afrika ni kilio na kusaga meno, kwa sababu uchumi wa Afrika unategemea mfalme wa kaskazini, mfalme wa kusini. Umeelewa? Na nawaeleza leo uchumi wa Afrika umekamatwa na uchumi wa Ulaya, Ulaya Magharibi, umeelewa?
Amina.
Pamoja na Marekani.
Amina. Amina.
Sasa Mungu anaeleza mfumo, ndio maana Urusi ilipoivamia Ukraine, umeelewa? Watu wakaanza kupiga oh, Afrika njaa, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ya Biblia. Uchumi wa Afrika lazima uanguke.
Amina.
Ukianguka utainuliwa tena na Bwana kupitia uchumi wa Urusi na China kuelekea moja siku za mwisho.
Amina.
Na haya yatatokea leo.
Amen.
Bwana Yesu. Ndio maana anawaonya wafalme wa ulimwengu wajue mambo haya.
Amina.
Bwana Yesu.
Amina.
Yatatokea. Uchumi wa mashariki utainuka kwa kasi sana duniani. Bwana Yesu.
Amina.
Urusi na China watainuka kwa kasi sana duniani. Bwana Yesu. Ili kuyatimiza maandiko.
Amina.
Ndio, endelea ndugu yangu.
Amen.
Amen. Habari itakapofika Misri wataona uchungu sana kwa sababu ya habari ya Tiro.
Amina. Amina, amina. Kwa habari ya Tiro, kwa nini? Kwa habari ya Tiro, endelea ndugu.
Piteni mpaka Tarshishi, enyi mkaao kisiwani, toeni sauti ya uchungu.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Je, huu ndio mji wenu wa furaha?
Huu ndio mji wenu wa furaha nyie wateule, na wauliza, uliotoka na miungu watatu, ndio mji wenu wa furaha. Sasa hapo hapo huo mji umetajwa hapa, nenda kwenye chuo cha nabii Yeremia. Bwana vizuri.
Amen.
Yeremia sura ya 51, ndugu yangu, anza mstari wa 45 mpaka 48. Tuyaunganishe mambo haya ili watu wajue. Bwana vizuri.
Amen.
Yesu kuelekea moja siku za mwisho, Yesu anaachilia ujumbe wake mashuhuri kabisa. Ndio. Yesu ya Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48, ndio.
Amen. Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake. Sasa tokeni katikati ya nani? Katikati ya huo mfalme wa kusini ambao ni mji wa udhalimu, mji wa udhalimu. Bwana Yesu.
Amina.
Tokeni kwenye huo mji, mji ulioinuka katikati ya maji mengi. Bwana Yesu.
Amen.
Umetengeneza mifumo yake ya kisiasa, Bwana Yesu, ambayo tumeeleza hapo. Mfumo wake wa kwanza ni wa kiserikali, mfumo wake wa pili ni mfumo wa mabunge duniani, mfumo wake wa tatu ni mfumo wa mahakama duniani. Bwana Yesu hapa.
Amina.
Unaona, tokeni katikati yake.
Amen.
Endelea ndugu yangu.
Mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana kila mmoja wenu, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi.
Amina, amina. Amina.
Maana habari itakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja.
Sikiliza, msiogope kuwahusu habari. Habari gani? William Marrion Branham alitokea katika karne ya 20.
Amina.
Ujumbe wake alihubiri juu ya mfalme wa kusini na miungu wake watatu ambaye kutokana na Bwana.
Amina. Amen.
Katika karne ya 21 Yesu atainua Eliya umetano.
Amina.
Atakemea tena jambo lile lile. Anasema msiogope kusikia habari itokayo wapi? Itakaovuma kwa mwaka mmoja na mwaka unaofuata. Hebu rudia tena hapo tulipate hivyo.
Amina. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja.
Amina, amina. Amina. Mwaka mmoja katika karne ya 20. Sasa hapa nabii asingeandika karne ya 20 kwenda karne ya 21. Nabii alificha mwaka mmoja kwenda mwaka, kwa sababu karne ya 20 kuchukua karne ya 21, 21 kutoa karne ya 20 utapata moja. Bwana nzuri hapa. Maana yake ni moja kwa moja. Bwana nzuri hapa.
Amen.
Kwa hiyo mwaka mmoja kuja mwaka wa pili, mwaka wa pili, karne moja kuja karne ya pili, karne ya pili. Branham anasimama kama Elia wa 4, Bwana nzuri.
Amina.
Anahubiri jambo lile lile, Bwana nzuri.
Amina.
Akikemea mambo yale yale. Elia wa 5 atakuja na ujumbe utakaofanya mambo yale yale, lakini Elia wa 5 akitokea lazima Urusi inuke na China inuke. Bwana nzuri.
Amen. Amina.
Yes, katika mahesabu yale anasemaje?
Habari itakuja na udhalimu katika nchi,
Yes, na udhalimu katika nchi. Yes.
mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala.
Mwenye kutawala atashindana na mwenye kutawala. Sasa nani hawa? Mwenye kutawala mfalme wa kaskazini Urusi, mwenye kutawala mfalme wa kusini, ambaye yeye yuko chini ya NATO na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani.
Amina. Amina.
Urusi yeye upande wa kaskazini na mashariki, watapambana kuelekea siku za mwisho, na dola ya kaskazini ambayo ni Urusi itachukua madaraka ya ulimwengu, kama vile manabii walivyotabiri mambo haya.
Amina. Amen.
Bwana Yesu anasema mtasikia mambo haya.
Amina.
Bwana Yesu mtasikia mambo haya yakitoka.
Amen.
Ndio, endelea ndugu yangu.
Ndio mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala.
Mwenye kutawala atashindana na mwenye kutawala. Ndio.
Basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli.
Angalia siku zitakuja. Amina. Sanamu za Babeli. Babeli huyu anayetajwa hapa sasa. Huyo hapa ndio maana nakwambia Babeli sio kila Babeli inayozungumzwa ni mfalme wa kusini. Ndio maana watu wengi kila wakiona andiko la Babeli wanajua ni mfalme wa kusini. Urusi pia inajulikana kama Babeli. Lakini hapo kwa mujibu wa maandiko hapo Babeli anayetajwa hapo Mwanazuri anatajwa ni mfalme wa kusini.
Amen.
Mwanazuri hapa
Amen.
Amen.
aliyeleta mafundisho ya miungu watatu. Ndio, endelea.
Nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli na nchi yake yote itatahayarika,
Nchi yake ipi? Mfalme wa kusini. Mungu alitumia lugha ya maumbo ya Agano la Kale kufunua mambo ya Agano Jipya. Bwana nzuri. Leo hapa huyo Babeli anayetajwa hapa ni mfalme wa kusini ambaye tunazungumza habari zake. Ndio.
na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake.
Amina, amina. Amina.
Ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watamjilia kutoka kaskazini.
Amina, amina. Umesikia watu waangamizao watatoka Kaskazini, angalia ni Urusi iko wapi. Huyu ni nabii anazungumza kitu kile kile katika engo za manabii. Mwanzo hapa.
Amina.
Yes, ndio maana nakwambia Biblia ni kitabu cha kinabii. Mwanzo.
Amen.
Habari itasikika. Kwa nini? Kuna watu waangamizao watatoka kaskazini.
Amen.
Hawa ni Russia, mwanzo wanainuka leo. Tena wanakuja hawamjui Mungu, ndani hawana Mungu.
Amen.
Wana uigizaji wa Orthodox, hawana Mungu hawa watu. Mwanzo hapa. Kuundwa kwa taifa lao ilikuwa sio taifa la kimungu. Mwanzo hapa hawamjui Mungu. Mungu anainua mtu asiyemjua Mungu kuwakomesha wanaotaja Mungu wakati hawamtaji Mungu wa kweli.
Amina.
Mungu anainua kizazi, amina, anawainua hawa watu ambao ni Urusi.
Amen. Amina.
Ndio maana Yesu analeta onyo kuelekea siku za mwisho.
Amen.
Turudi sasa hapo, baada ya hapo, rudi sasa pale kwenye Isaya sura 23.
Amen.
Yes.
Piteni mpaka Tarshishi, enyi mkaao kisiwani.
Yes. Amina, amina.
Toeni sauti ya uchungu.
Amina, amina.
Je, huu ndio mji wenu wa furaha
Huu ndio mji wenu wa furaha
ambao mwanzo wake ulikuwapo tangu siku za kale, ambao miguu yake ilimchukua akae mbali sana?
Amina, amina. Amina, amina.
Ni nani aliyefanya shauri hili juu ya Tiro, uliotia watu taji, ambao wafanya biashara wake walikuwa wana wa wafalme?
Amina. Sasa angalia hapo, ukisoma hapo Mungu anazungumza wafanya biashara. Huyo Tiro anahitaji hapa ni Urusi. Bala kusema hapa.
Amina.
Bala tunaendelea watu waweze kulipata ndio.
Ambao wafanyabiashara wake walikuwa wana wa wafalme, na wachuuzi wake ni watu wakuu wa dunia.
Amina, amina. Amina, amina.
Bwana wa majeshi ndiye aliyefanya shauri hili, ili kuharibu kiburi cha utukufu wote na kuwaaibisha watu wa dunia wote pia.
Amina, amina. Amina, amina.
Pita katika nchi yako kama Naili, e binti wa Tarshishi.
Amina, Amina, amina.
Hapana tena mshipi wa kukuzuia.
Amina, amina.
Amenyosha mkono wake juu ya bahari, amezitikisa falme.
Amina, amina. Amina, amina.
Bwana ametoa amri katika bahari za Kanaani kuziangamiza ngome zake.
Amina, amina. Amina, amina.
Naye akasema, usizidi kufurahi ewe bikira uliyeaibishwa, binti wa Sidoni.
Amina, amina. Amina, amina.
Haya, ondoka uende hata Kitimu, huko nako hutapata raha.
Amina, amina.
Tazama nchi ya Wakaldayo, watu hao hawako tena.
Amina, amina.
Mwashuri ameiweka tayari kwa hayawani wa jangwani.
Amina, amina.
Wameisimamisha buruji zao za vita.
Amina, amina.
Wameharibu majumba yake ya enzi.
Amina, amina.
Akaufanya kuwa uharibifu.
Amina, amina.
Pigeni yowe enyi merikebu za Tarshishi, maana ngome yenu imefanywa ukiwa.
Amina. Amina, amina.
Basi itakuwa katika siku ile Tiro utasauliwa miaka 70.
Sasa hapo hapo Tiro utasailiwa miaka ngapi? 70. Nataka hapa muelewe. Tunarudi kwenye ile Danieli sura ya pili, bwana na Danieli sura ya 4, bwana. Danieli sura ya 4 inazungumza habari ya kile kisiki, bwana, kilifungwa kwa muda wa nyakati saba. Na nyakati saba niliwaambia ni ile kisiki ilifungwa ile pingu ya chuma na shaba. Ile shaba niliwaambia zile dola za Kiyunani ngapi? 5. Dola ya Macedonia, dola ya Terasi, dola ya Iprasi, dola ya Misri ya Kiyunani na dola ya Syria ya Kiyunani. Na ile chuma ni dola mbili za Roma. Roma ya tawala nchi na Roma tawala utapata ngapi hiyo? 7. Huku inataja miaka 70. Sasa hapa lazima watu wajue mahesabu. Biblia isi biblical mathematics, bwana. Biblia ni hesabu pia, bwana. Lazima Mungu ana mahesabu yake katika Biblia. Bwana, kama anakwenda mbele kumbe anarudi alikotoka katika mahesabu. Anasema Tiro utasailiwa miaka mingapi? Miaka 70. Za kibiblia miaka 70. Bwana, yaani ukichukua namba 1 2 3 4 5 6 7. Bwana, ukichukua 10 20 30 40 50 70, amina 50 60 70. Bwana, ni sawa sawa na 1 2 3 4 5 6 7. Sasa nabii asingeandika katika lugha zake, bwana, si kila mtu angekuwa nabii duniani. Anaandika miaka mingapi? 70. Sasa angalia hapa, eh?
Ndio. Tiro utasauliwa miaka 70.
Amina.
Kadiri ya siku za mfalme mmoja.
Kadiri ya siku za mfalme, na hao wafalme wako wangapi? Wako 7. Mwanangu, nenda Danieli sura ya 4. Mwanangu, tunapata zile dola 5 za Kiyunani, jumlisha na dola 2 za Roma, unapata ngapi? 7. Sasa chukua hiyo 70 gawanya kwa 7 unapata ngapi? Mteule, 70 gawanya kwa 7 unapata ngapi? Bila shaka unapata namba 10, unaona? Kwa kadiri ya mfalme mmoja, namba 10 is 1 katika Biblia. Namba 10 ni moja, kwa sababu kuna 10, 20, 30, ukifika 90 unaanza 100, 100 is 1. Unaona hapa? Utakuja 100, 200, 300, 900, 1000 is 1. Unaona hapa? Kwa hiyo 10 is 1 kadiri ya mfalme mmoja. Unaona hapa? Ukichukua hesabu utarudi pale pale kwenye Danieli sura ya 4. Nyakati 7 zitapita ambao ndio mfalme sasa. Ndio maana unaona Ufunuo sura 12 anataja vile vichwa saba kwamba huyo Urusi atatokea baada ya nini? Vichwa saba atasaulika kwa baada ya nyakati saba. Baada ya nyakati saba atatokea dunia, na akitokea yeye anakuwa ni wanane. Ufunuo sura 17 huyo mnyama ni wanane. Danieli sura 7 ile pembe anasema hiyo pembe tumechukua zile pembe 10 mwanzo leo. Ukichukua zile pembe 10 ukaongeza moja mpaka 11. Mwanzo na zile pembe 10 unazihesabu hivi, unachukua dola ya Babeli ya Nebukadneza, chukua ile dola ya Umedi, chukua ile ya Yunani, amini ile ya Uajemi, unapata ngapi? 3. Ya nne, chukua zile dola 5 za Kiyunani, 3 na 5 unapata ngapi? Namba 8. Mwanzo hapa. Jumlisha na dola 2 za Roma. Mwanzo Roma ya serikali ya tawala nchi na dola ya Roma tawala imani, unapata ngapi? 10. Unapata ukipata 10 lete pembe moja, utapata 11.
Amen.
Sasa ile pembe ya Urusi ndio ile Babeli ya Nebukadneza. Bwana nzuri.
Amen.
Mungu aliipasua kuipata ile Umedi na Uajemi. Ndio maana dola ya Umedi na Uajemi ni dola ya mpasuko. Umeelewa vizuri hapa? Kwa utapata tatu, unachukua ile ya Babeli ya Nebukadneza, unachukua Umedi na Uajemi, ukiziunga unapata tatu.
Amen.
Kwa hiyo moja inayokuja ndio zile tatu. Ukitoa zile tatu utapata namba 8 katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Leo ni 6:16 katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Tutaendelea tena katika mahesabu haya ujumbe wa Yesu. Bwana awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu akubariki.
Amina. Na tunaendelea kubarikiwa pia kupitia Mega FM Radio, kupitia saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda pamoja na unabii.
Amen.
Simu yako kwa sasa unaweza ukaipiga kupitia 0783 520 700. Nairejea tena 0783 520 700. Lakini pia iko nambari nyingine ambayo ni 0716 270 137.
Ngoja tumsikilize huyu, naona alikuwa na bipu.
Karibu.
Kwa wale ambao huna salio, basi unaweza kutuma tu ujumbe. Kwa hiyo tumsikilize na huyu. Halo. Ubarikiwe na Bwana. Amina, naongea na nani kutoka wapi? Na nani? Retasi. Ndio, ubarikiwe na Bwana. Nisikilize vizuri, ndani yako unasikia Bwana ananiambia una huduma ya kitume. Uimbaji ni sehemu tu ya huduma. Umeelewa vizuri eh? Lakini wewe ni mtume, kwa hiyo mtafute Bwana Yesu.
Utume ni wa kufungua makanisa ama ni utume gani?
Utume wako ni utume, nimeona hapa Mungu ameandika, umeelewa vizuri? Huduma yako itakuwa ni huduma ya mahali, yaani utakuwa unafungua kanisa alafu unafanya huduma yako hapo. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Lakini wewe baadaye huko mbele Mungu atakuwa anakutuma kwenye makanisa mbalimbali ambayo tayari yameshafunguliwa. Yes. Kwa hiyo uimbaji ni sehemu tu iliyoko ndani yako.
Ndio.
Yes, na Bwana ananiambia anafungua macho ya roho, utaona mahesabu yakija kwako.
Amina.
Amina, amina, barikiwe. Tumsikilize na huyo. Halo. Ubarikiwe na Bwana.
Habari sasa hivi.
Salama, unaendeleaje? Naongea na nani kutoka wapi?
Kutoka
Ndio, karibu ndugu yangu.
Naomba maombi.
Ndio. Sasa unisikilize vizuri. Bwana ananiambia amekupa kipawa cha kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Wewe ni mfanya biashara. Lakini kuna mambo mengi yamefungwa mbele yako, sawa eh? Ndio maana kuna wakati kila ukiplani mambo hayatokei. Bwana asema hivi, amefungua njia zako za kiuchumi. Yes, kwa hiyo ninaruhusu kipato chako kikue, naruhusu mitaji itokee katika njia za kinabii ambazo Bwana atazileta mbele yako. Na hakika imekuwa. Ananiambia hivi, huzuni zako amezichukua. Ndio maana yuko Mega FM anazungumza na wewe. Amina, amina. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Kesho kama inafahamika, kesho ibada ni saa 3 kamili. Kwa hiyo tunawaalika watu wote katika maskani ya Waaminio ujumbe wa saa yao, na ujumbe ambao unaendelea katika maskani yetu unajulikana kama habari za Zakayo mtoza ushuru katika mahesabu ya ufunuo kumwona Yesu. Ni moja kati ya mahesabu mazito sana yanafunuliwa kule Kamoja siku za mwisho.
Amen.
Bwana nzuri. Kwa hiyo unaalikwa mteule mahali kokote uweze kufika ili Bwana aweze kukuhudumia.
Amen.
Kwa hiyo tumsikilize na huyu. Halo.
Halo.
Ndio, ubarikiwe.
Nimerudi na Rita.
Ndio Retas, yes.
Nilikuwa nasema kwamba haya masomo yanaweza kuwa yamechapishwa.
Bado hatujachapisha, ila kila ujumbe unaoona hapa unaosikia kwenye Mega FM, huu ujumbe utatoka kwa njia ya vitabu kama ulivyo unavyoona. Kwa hiyo tunaamini Mungu akitupa neema kuanzia mwakani tutaanza kutoa vitabu.
Amina, amina, ubarikiwe. Lakini pia hizi jumbe ziko YouTube, unaweza kufuatilia. Amina, amina. Kwa wale ambao wanataka kujua hizi jumbe ziko kwenye mtandao wetu wa YouTube wa Felix Mangosongo Ministry. Kwa hiyo unaweza kufuatilia moja kwa moja ukajua jumbe, maana ziko jumbe nyingi zimehubiriwa. Kwa hiyo fuatilia uweze kujua ujumbe wa siku za mwisho, maelezo na hesabu ya kinabii ambayo Bwana anafunua. Nilikuwa naelezea kwamba hayo ibada zetu kwa Jumanne ni kuanzia saa 9, maelezo
Amen. Amina.
Alhamisi kuanzia saa 9 na Jumamosi ni kuanzia saa 9. Sasa tufafanue jambo moja kwamba huduma za kinabii ziko hivi, umeelewa vizuri. Leo naweza kutabiria kupitia redio hapa Mega FM, umeelewa vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya mfalme mashuhuri Yesu, ambayo wengi ambao walikuja kwenye maskani yetu walikaa wakasikiliza ujumbe wakapokea zile nabii ambazo Bwana alikuwa anasema katika maarifa. Leo wanaanza kuona zile faida zake, na kuanzia wiki ijayo tutaanza kucheza prophecies, nabii ambazo tumezitoa za kitaifa na za kimataifa ambazo Bwana amezitimiza, tutazitoa wiki inayokuja, lakini tutaanza pia kutoa shuhuda za nabii ambazo Bwana amezitimiza, maana ziko za kutosha.
Amen.
Kwa hiyo tutaanza kutoa kidogo kidogo, na zingine tutaanza kuziachia kupitia mtandao wetu wa YouTube, ili watu waweze kujua kwa nini huduma ya kinabii namna ilivyo. Maana kufunguliwa kinabii, maana leo naweza kukutabiria, kesho Bwana ananipa anwani nyingine. Mfano, iliwahi kutokea mtu anakuja anamtabiria, alafu nikiwa kwenye maombi Bwana ananiambia unamkumbuka mtu fulani huyo hapa, Yesu. Wakati ule limepita hata miezi mitatu, miezi minne. Ambaye huyo analeta kwenye ono, alafu anakuambia umemwona huyu. Ili unabii utimie, ondoa hii, ondoa hii, ndio wewe huko yanatimia katika maisha yako. Kwa hiyo lazima muelewe huduma hii ni huduma ambayo Bwana anaifanya katika staili ambayo usipoielewa itakupita.
Amina.
Belazu hapa.
Amen.
Yesu ukijifanya mjuaji linakupita katika mahesabu. Lakini ukituliza akili yako utamuona mwamba mashuhuri.
Amina. Amen.
Belazuri. Watu tutaachilia shuhuda wiki inayokuja Belazuri. Yesu tutaachilia shuhuda ambazo watu walifuatilia unabii baada ya nabii, alafu baadaye wakaanza kuona zile nabii zinafunguka katika mahesabu ya kinabii.
Amina. Amina.
Belazuri. Sasa watu wengi walitabiriwa, leo unaambia nabii njoo chukua maji, si unaenda kamwage, huyo sio nabii.
Amen.
Belazuri.
Amina.
Nabii wa Bwana hawezi kutumia hicho kitu hata kidogo. Belazuri. Tumie fruto, tumie si chumvi ili weje.
Amen.
Huo ni ushetani Belazuri. Huu ni ushetani kama ushetani mwingine Belazuri.
Amen.
Nabii atakupa neno la Bwana, nabii hujiliwa na ujumbe Belazuri.
Amina.
Yes. Wewe tumsikilize huyu ndugu. Halo? Ubarikiwe na Bwana. Unaongea na nani kutoka wapi?
Kutoka Ngulelo.
Nani naongea naye?
Sofia kutoka Ngulelo.
Sofia kutoka Ngulelo, ubarikiwe na Bwana.
Amina, ubarikiwe mtu.
Nimeshakufahamu Sofia. Sofia uko hapo chini, Belazuri. Punguza redio yako kidogo, sauti ya redio.
Sawa.
Sofia, Mungu ananiambia biashara unaifanya sio ya kwako.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Bwana alishatabiri kwako biashara gani unatakiwa ufanye. Rejea kile ambacho Mungu alikuambia, sawa eh? Rejea kile, mwambie mume wako akupe mtaji ufungue ile biashara ambayo Bwana alikuambia. Fanya kile Yesu alichokisema. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo fanya hivyo katika mahesabu. Yes, naona natazama Bwana anaachilia rehema kwako, ananiambia analeta mtaji huo hapo.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amina na mbarikiwe na nyinyi.
Amina, amina. Pia naona mama yako, umeelewa vizuri, kuna kitu Bwana anafungua. Naona tatizo la miguu, Bwana amemponya.
Amina.
Amina, amina, ubarikiwe sana. Amina. Huyu ni dada ambaye tunamfahamu, aliwahi kuja kwenye huduma zetu. Kwa sauti yake nilikumbuka.
Amina.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuelezea watu wajue huduma za kinabii.
Amen.
Umeelewa vizuri? Wengi wamedanganywa leo. Umeelewa vizuri? Halo? Naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu? Nani? Ndio, karibu ndugu yangu. Ngoja Bwana atuambie. Umeelewa vizuri? Ninaona natazama sura yako wameichafua kwenye ulimwengu wa roho. Bwana sema hivi, anafungua sura yako. Sura ni anwani pia. Umeelewa vizuri? Ndio maana unakuta mtu anakataliwa. Kwa Bwana sema hivi, amefungua anwani yako imefunguliwa. Umeelewa vizuri? Umenipata vizuri? Hakika imekuwa. Barikiwe. Ndio hicho tu ambacho Bwana ameniambia nifanye. Amina, barikiwe. Sasa watu lazima wajue huduma za kinabii wazuri. Unajua manabii ni kweli, manabii wapo, wa kweli na wa uongo. Lakini sasa wa kweli huwezi kuwajua kwa kutumia akili yako. Wa kweli unawajua kwa njia ya ufunuo wa Roho, sio akili ikupeleke akili yako.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Lazima iwe ni Mungu anazungumza. Ndio maana watu wengi tumewatabiria, umeelewa vizuri?
Amen.
Wengine leo ndo wanaanza kuona zile hesabu, umeelewa vizuri? Na nitatoa mifano hapa.
Amina.
Halo?
Bwana.
Amina, naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu?
Naongea na Ima kutoka Karatu.
Ndiyo Ima, ubarikiwe na Bwana.
Nafurahi kwa kupata siri hizo
Ndiyo, ndiyo.
za ufunuo kwa habari ya nyakati zijazo,
Amina, amina.
maana theolojia imetudanganya sana.
Amina, amina. Theolojia ni kweli imedanganya.
Kwa kweli Mungu akupe neema zaidi.
Amina, Mungu akubariki. Ninaona neema ya Mungu inakuja kwako.
Ndio.
Ninaona ufahamu wako Bwana anaufungua. Bwana ananiambia atajithibitisha kwako.
Amen, amen.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Mtumishi wa Mungu, lakini kuna vita napambana nayo ya muda mrefu.
Nisikilize, namuona Bwana anatungua hizo vichawi wao adui zako wote, naona anawatungua roho. Imeisha, wala usihangaike.
Amen, amen.
Imeisha.
Amen,
Imeisha. Unabii sio maombezi, ni Bwana akasema, utayaona.
amen.
Amina, amina. Ubarikiwe.
Amen.
Kwa nilikuwa najaribu kuelezea watu wajue huduma za kinabii, wengi hawazijui. Yaani wengi wamedanganywa huko nabii huko wanakimbia. Nabii ni mtu anayesikiliza kutoka kwa Bwana. Moja, utampima kwa jumbe zinazoachiliwa. Umeelewa?
Amen.
Pili, nabii atatabiri leo. Sawa eh?
Amen.
Ndio maana kuna moyo wengine wanakwambia sasa mbona wewe umetabiri, mbona inachelewa? Sikilizeni vizuri, lazima watu wamuelewe Yesu. Umeelewa? Ndio maana tuna ushuhuda ambazo tutaanza kuziachilia wiki inayokuja ili watu wajue. Yesu anaweza leo akatabiri unabii wako leo. Alafu baada ya miezi 4 Bwana akatabiri tena kufanya marejeo ya jambo hili, kwa sababu Mungu alishatabiri matukio ndani ya Biblia zaidi ya mara mbili, mara tatu. Jambo hilo linatabiri katika engo tofauti. Sasa watu kwa sababu hawakufundishwa nini huduma za kinabii zinafanya kazi. Ndio maana ukisoma Zekaria, umeelewa? Mungu anazungumza, ngoja tumalizane na huyu ili nifafanue vizuri. Umeelewa vizuri?
Amen.
Halo? Amina, amina, ubarikiwe ndugu yangu.
Naongea na Moses kutoka Arusha.
Ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa naomba bariki kazi yangu ile nilikuwa nakutana na kazi ngumu sana.
Sasa nisikilize, kuna nguvu mbele yako ilikuwa inakuzuia. Bwana ananiambia ameiondoa. Uchumi wako utaimarika, fedha zitakaa na kazi zitakaa. Imeisha hiyo.
Nataka kusema kwenda kipaji.
Nisikilize, usirudie tena kazi ngumu. Nimekwambia hivi, Bwana amefungua. Wewe shika hicho ambacho kimetamkwa sahihi.
Bwana amefungua.
Amefungua, imekwisha. Amina, amina. Imekuwa. Amina. Sasa nilikuwa najaribu kufafanua hapa, sawa eh? Watu wanashindwa kujua huduma za kinabii, wanazole. Unabii ni mahesabu. Unaelewa? Wako kuna watu tuliwahi kukutana wakati tunafanya huduma mlimani, unaelewa? Unamtabiria mtu anambia Bwana anasema hivi utaolewa. Tulikutana na mama mmoja ambaye ana miaka mingi hajaolewa. Bwana alitabiri mlimani. Siku moja napanda tena mlimani baada ya miezi kama miwili mitatu nikakutana naye. Bwana akaniambia prophesy tena. Nikatabiri tena jambo lile lile. Unaelewa? Nilipokutana naye tena Bwana akaniambia hili unabii utimie, ondoa hii, ondoa, ondoa. Nikatabiri tena mara ya tatu. Umeelewa? Mwaka unaofuata yule mama aliolewa. Umeelewa?
Amina.
Yes. Na tutatoa ushuhuda wake wiki inayokuja. Na tulirekodi, umeelewa? Ili watu wajue unabii maana yake.
Amina.
Watu walizoea kudanganywa. Nabii anakupa mafuta, mafuta yanaenda kufanya nini? Umeelewa? Mafuta ili ukafanye nini? Umeelewa? Nabii na anaachiliwa na ujumbe. Mungu anampa formula ya kuondoa matatizo ya watu kwa njia ya ufunuo.
Amina. Amen.
Umeelewa? Ndio maana huoni kwenye pale maskani tunatumia mafuta wala maji. Ni neno la Bwana linafungua watu. Bwana anaachilia ujumbe, unafunua.
Amina.
Amen.
Kazi kwako wewe ni kuchukua reference zile. Ndio maana leo ukifika kwenye maskani yetu pale, Bwana alitoa unabii kila mpaka watoto wadogo wanajitabiria. Mtu ugonjwa umekuja anatabiri unaondoka.
Amina.
Umeelewa? Yes.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu watu walidumu katika mahesabu ya Bwana. Mahesabu ya Bwana. Watu wamedanganya danganya huko wanakimbia kimbia, wanaambia kuna nabii, si nabii, mafuta mafuta. Wewe utabeba mafuta kwenye begi lako mpaka lini? Umeelewa?
Amina.
Umeelewa? Wateule hawakubeba mafuta, wateule kwa na ufunuo roho. Umeelewa?
Amina.
Lazima watu waelewe kuelekea moja siku za mwisho. Wiki ijayo tutaachilia mambo haya na shuhuda ili watu wajue kwamba Yesu maana yake ni nini? Nini maana ya prophecy, mwanangu? Ili watu wajue. Ndio maana tunatokea kwenye Mega FM ili watu wajue mahesabu kuelekea moja ya siku za mwisho. Bwana anawabariki wale wanaendelea kupiga simu. Utaendelea kupiga simu mpaka saa 6 usiku utapokea, na Bwana ataprophesy katika mahesabu. Tuna shuhuda nyingi wa mama walikuja pale, watu wametoka kwenye laana, wenzao wakizaa watoto, maelezo yaani akiwa na mimba akienda kujifungua mtoto anakufa.
Mwanzo akiwa haya atafanyiwa operation. Wamekuja wametabiriwa mpaka siku ya mwisho. Bwana anawaambia naona maji ya uchungu, wameenda kujifungua salama. Mwanzo hapa. Kwa nini walidumu ndani ya mahesabu ya Bwana?
Amina. Amen.
Ndio maana watu wengi wanapata mashida kwa sababu hawajajua anwani za Bwana. Bwana na hatuambii hivi ili mfike kwenye maskani.
Amina.
Bwana wewe ukiona kwamba Bwana amekusukuma kuja katika maskani, karibu njoo muone Bwana akifanya mambo yake katika mahesabu ya kinabii.
Amen.
Bwana yes.
Amina.
Na hii ndio Bwana haiwezekani vizuri tukasema Arusha nzima ije kwetu. Bwana ukisikia hiyo injili ni ya uongo. Sisi tunahubiri ujumbe wa Yesu ili mitume na manabii wachukue ujumbe huu waupeleke ndani ya makanisa.
Amina.
Bwana yes, watoe difference
Amen. Amen.
Amen.
katika lugha za kinabii.
Amen.
Bwana nawabariki, tuingie kwenye maombi bila shaka wote.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya ujumbe wako mashuhuri kabisa kuelekea siku za mwisho. Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo wako na mahesabu yako Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Saa hii ninafungua mikono yote ya kibiashara inayofanya biashara Bwana. Saa hii ninaifungua katika ufunuo wako Bwana wa neema Yesu. Wote wanahangaika katika masuala ya kiuchumi, wanaokosa mitaji, saa hii Bwana anafungua mikono yao. Fungua kila mahali Bwana kwa ajili ya neema yako. Fungua kila kona Bwana wa neema Yesu. Saa hii Bwana wa neema Yesu, utakaso wako ukapenye kila mahali Bwana. Na hakika imekuwa saa hii Bwana wa neema Yesu. Saa hii Mungu mkuu, walioko hospitalini Bwana, wenye shida mbalimbali, wanaumwa magonjwa mbalimbali, saa hii tunatoesha kwa jina lako takatifu Bwana. Walio kwenye daladala, walio majumbani, walio kila mahali Bwana, kwenye bodaboda Bwana wa neema Yesu, saa hii tunaachilia uwezo wako na neema yako Bwana. Tunafuta kila aina ya ajali kwa jina lako takatifu Yesu. Amen. Natoa unabii. Bwana amenionyesha hapa, ametokea Bwana akaniambia, natoa unabii, yoyote ambaye ni mhubiri ya injili umekwama Bwana asema hivi, moja kati ya silaha kubwa ya mhubiri ni macho ya rohoni.
Hai.
Bwana asema hayo hapo.
Amina.
Pokea. Karibu.
Amen.